Imani Luhande Wari, niko medecin directeur wa Centre Hospitalier ya Kiliba Cepac. Monkeypox ni ugonjwa ambayo kwa leo nchi ya Kongo iko foyer kabambi ya hii ugonjwa. Zaidi ni ugonjwa ambao umetoka kwa manyama ikaambukia mtu, na kwa leo sasa mtu iko na uwezo wa kuambukiza mwingine mtu. Donc mtu mgonjwa anaweza kaambukiza mwingine mtu. Kwa mwanzo ya ugonjwa, ugonjwa inaanza na homa kali, kichwa kuuma. Unaona kama sasa kwa mwanzo unaweza kuji confondre na magonjwa kama malaria, kama typhoid etc. Lakini kusiku zinakuja kisha ile homa kunakuja shida ya ngozi, kunakuja vivimba kungozi zaidi, kusura zaidi, na ndivyo ugonjwa na inajulikana. Ukingo kwanza ni kuepuka nyama zaidi za pori au nyama ingine yoyote ile, kukuwa en contact na manyama wa pori kwa kifupi, wala kukula nyama ambazo hazipigwi vizuri, wala kuepuka manyama kukuwa en contact na mtu. Ile ni ukingo wa kwanza. Ukingo wa pili ni watu kuepuka kukuwa en contact entre wao, kwa maana pia kwa contact mtu kwa mtu, ile watu kwa contact kila wakati watu kwa wengine. Kama kwa bahati mbaya unakuwa en contact na mtu ambaye amenusurika na ugonjwa huu, mara moja na wewe utakumbwa nao. Hadi leo hatujapata hata mwathirika mmoja wala mtu ambaye amekuwa na alama ambazo nimetoka kukuambia ambazo zinaweza kutuma tuwaze kwamba amekumbwa na ugonjwa wa monkeypox. Hatujampata. Sije kusema kama ugonjwa labda haiko, hatuwezi tukahakikisha ile, kwani wagonjwa wengi hawafiki kwa hospitali. Hatuwezi jua kama mumugini muko wagonjwa wala hapana, lakini tunachojua kwamba hivi zone de sante ya Ruzizi iko jirani na zone de sante ya Uvira, na Uvira kumepatikana wagonjwa wengi, mpaka nasi pia tukue makini juu ile ugonjwa inawezekana iko wala iko mlangoni. Kuna vituo vidogo vidogo, na kama imekuonesha alama za ugonjwa hizi zinaweza zikajiconfondre na ingine magonjwa ambayo tunayo, na kwa ile hali labda kunawezekana kumepatikana watu ambao hawakufika kwenye kituo. Lakini sasa kwa wale wote watatusikiliza kwa leo, ukifanya homa, kwani ni alama ya kwanza, kichwa kuuma, kimbilia kituo kubwa ya WHMCPAC. Alama zingine zitakia tokezea wala ushakuwa hospitali. Hospitali itakuwa na avantage mingi. Moja wapo ni utaepuka kuambukiza, tutakuepusha na kuambukiza wengine nyumbani. Jambo la pili, tutakupigania wakati ugonjwa hayakupiganisha sana. Inamaanisha pia kwa centre de santé wala ma structure privée zenye hazina vraiment competence ya kutofautisha magonjwa, kwa leo kuoriente wagonjwa mbio mbio wakati wanakuwa na ile wanaita maeruption ya ngozi wala vimba kungozi, tuseme wakati wa homa ya vile, ni kukuwa makini sana Waoriente kwenye structure yenye iko na ile uwezo. Sio kila mtu anakumbwa na ugonjwa ndiye anafariki, hapana. Kuna wale wanapona bila hata matibabu, na wengine wakifika kwenye hospitali wanatibiwa, na wengi wao wanapona. Donc wengi wao wanapona kama unafika kwenye kituo cha afya kwa wakati. Tunashukuru.